Mpeleke hosi, atakufia hapa kwa kitanda, hapana. Hata baba yake anajua.
Mimi hata sasa
Kwani wewe mtoto wangu, si unajua hiyo maneno? Si unaelewa?
Apelekwe hospitali.
Si unaelewa?
Lakini tungengoja.
Hapana, hapana.
Hapana, hapana, acha kumweka maji.
Wacha apelekwe hospitali.
Ondoka.
Acha kumweka maji. Anafaa usiku.
Hapana.
Nini inawauma?
Hello, hello, beautiful and handsome angels. Hope you're doing good. I'm also doing good. And of course, my good name is Angie B. And thank you so much for the turning subscribers who will come back to watch my videos. And for the new subscribers, kindly remember to subscribe, like, comment, and share my videos as we can hit to 200K subscribers. Guys, nawaambia nimechoka, but kazi itaki kuniallow I rest, but itabidi tu ning'ang'ane, si ndio? Ndio nihakikishe kuwa mambo yanaenda sawa. Na mkiangalia hapa niko na one and only Daktari Ann. So kuna mahali ambapo tuliitwa ka emergency, nikasema lazima tuandamane naye kwa sababu bila yeye siwezi pia mimi mwenyewe. Habari yako Daktari Ann?
Niko salama. Nashukuru Mungu ametupea uhai, ametupea uzima, ameweza kutusafirisha mpaka mahali hapa. Tumesafiri na vyombo vilivyotengenezwa na binadamu, lakini amekuwa kwa upande wetu, tumefika tukiwa salama. So namshukuru Mungu sana.
Ni unakaa vizuri, nguo inakutoa vizuri sana daktari.
Daniel, hii ndio nguo ambayo aliona anishonee, na mimi nili appreciate na nikaamua kwamba nitaianzisha kuivaa kwa kazi yake. Na Jumaana leo tumekuwa tukikuja katika hii agent yenye imekuwa katika boma yake, nimesema wacha niivae.
So guys, mnaonaje Daktari Ann ameng'ara, eh? Mwingine akuja mvalishe kitu kingine tofauti, daktari wetu azidi kushine. But anyways, tunashukuru Mungu kwa yote. So kuna ka emergency tuliweza kuitua hapa kwa Mr. Daniel, na moja kwa moja ikabidi tuje tuweze kumshughulikia. Si ndio daktari?
Nikiangalia hata katika kioo changu, mambo pale si mazuri. Juu yule sister ya Gideon, yule sister ya Daniel mwenye na ambaye nilikuwa nimemwahidi kwamba nitampea kinga, wazazi wa bibi yake walijua hivyo na walienda kwa waganga kwa ajili ya kumuua. Hali yake iko mbaya sana, hata mahali amelala hawezi jifahamu, ako hali mbaya zaidi.
Gai, daktari, mbona wazazi wake hawataki kumuua? Wazazi wa bibi.
Wazazi wa bibi ni wazazi na ambao wamekuwa wamejiingiza katika mambo ya dunia, mambo ya uganga, mambo hayafai. Na pia hata kando na hiyo walijaribu kuwa huyu mwanaume bwana ya mtoto wao, lakini imeshindikana sana.
Kwa hivyo alikuwa anataka kuwa Mr. Daniel.
Walitaka kuwa Mr. Daniel, ni ile hawakujua kwamba nilikuwa nimempea kinga. Wakamjaribu, haikuwezekana. Sasa hivi ndio maana walitaka pia kuua huyu msichana, na mimi nilikuwa nimeshaona hivyo katika kioo changu na nikamshikilia kabla hata Daniel anipigie simu, nilikuwa nimeshaona hiyo. So tukifika pale kwa ile nyumba tunaenda kupata wazazi wa bibi yake wako mahali pale, walikuwa wamekuja kusalimia kijana, lakini walikuja na nia mbaya. Pia tutapata baba ya Daniel kwa hiyo nyumba, lakini pia nikiangalia katika kioo changu sioni mama Daniel, nitakuja kuwaeleza alikuwa wapi baadaye.
Mambo ya dunia kweli.
Mambo si mazuri, na ndio maana niliwaambia kwamba ukifuatilia na utapata kwamba mtu mwenye anakumaliza ni mtu wa karibu sana na familia yako. Hakuna mtu wa nje mwenye ajui maisha yako mwenye atakuendea kwa mganga. Mostly utapata ni mtu wa ukoo.
Ni kweli daktari, dunia sasa imebadilika.
Ndio.
Karibu sana daktari.
Asante. Nimeweza kufika kwa ajili ya kusikia wito wako.
Ni mgonjwa sana, ako ndani chumbani.
Nitamshughulikia na nitamsaidia. Juu nikiangalia katika kioo changu kuna watu wabaya walio katika hii nyumba. Habari.
Habari ya daktari.
Niko salama.
Karibu.
Kabla hata hatujaweza kuingia katika hii chumba, kuna vitu zimewekwa hapa za uganga, mahali mgonjwa alipo. Hii si hali ya kawaida. Kuna nguvu za kiganga ambazo zimekuwa zikifanyika mahali hapa, Na juu sitaki kushinda nikipoteza muda kwa ajili ya kuwaelezea, nitawaelezea baadaye. Wacha kwanza nisaidie mgonjwa juu ako hali mbaya sana, amezidiwa sana, na mwenye alimfanya hivyo alikuwa anataka hata kumtoa kafara, lakini ameshindwa katika jina la Yesu.
Huyu nafaa aende usi. Huyu anafaa aende usi. Hawezi ati
Huu si ugonjwa wa hospitali. Mwenye anajua sababu ya huyu msichana kukua mahali hapa, ako mahali hapa tulipo.
anafaa aende usi. Anafaa aende usi huyu. Anafaa aende usi. Wacha nimwambie huyu anafaa aende usi.
Ndio maana tumeita daktari hapa.
Anafaa aende usi huyu.
Amshughulikie sababu yeye najua mambo yake.
Aya, lakini anafaa aende usi. Hospitali. Huu si magonjwa ni hospitali, aone daktari wa hospitali. Huyu anafaa usi. Anafaa usi huyu.
Nani amekwambia si ugonjwa wa kawaida ama ni ugonjwa hospitalini?
Mimi na
Ni kuona tu ninaona. Anafaa usi.
Wewe ni muombaji.
Ninaonaga. Ninaonaga anafaa usi huyu. Afai ati maombi. Anafaa usi apone. Hata bwana wangu anajua.
Huyu anafaa kwenda.
Anafaa usi.
Na mbona muda yote hamjampeleka?
Hata sijui kwa nini mnaita watu.
Huu si ugonjwa wa hospitali.
Tutampeleka tu saa hii.
Huu ugonjwa ametumiwa na watu wenye wako mahali hapa, walienda kwa waganga wakatumwa wakuje kumtoa kafara na wakapewa karatasi ya chumvi, kwa kuwa mimi walisikia kwamba daktari mwenye
Tutampeleka.
Hiyo sioni kama ni hiyo, hapana ukweli.
Hiyo ni uongo.
anatibu na chumvi.
daktari anatusaidia kwa mambo mingi katika hii boma.
So walipewa karatasi ya chumvi, wakawekewa kachumvi kidogo na wakaelekezwa wakuje waeke hapa chini ya kitanda yenye amelala, na inaendelea na kumkunywa damu.
Wapi? Nani? Huyu anavaa OC.
Na haikukua hapa jana nikiwa venye wamekuja ndio wamekuja na hiyo.
Huyu hata baba yake anajua anavaa OC. Huyu
Na juu sitaki kuongea kitu yenye siwaonyeshi, nataka niwatolee hiyo karatasi juu nimeelekezwa na roho kwamba kabla sijatoa hiyo karatasi yenye imewekwa hapa hali yake haitakuwa mzuri.
Anavaa
So nimeelekezwa na mimi hufanya kazi yangu venye roho ananielekeza, na amenielekeza kuna karatasi ya chumvi iko na chumvi kidogo sana yenye iko hapa chini ya kitanda yenye nafaa niitoe ndiposa nimrudishie ufahamu wake. Hiyo karatasi ndio imemfanya azidiwe sana.
Hapana.
Na walitengenezewa.
Hapana. Huyu jana, hebu nimuambie jana huyu hata alikuwa avae aende OC, hata daktari wake alikuwa anamngojea na atapona.
Na mbona hamkumpeleka tangu hiyo jana?
Mkopelekeni OC saa hii.
Sikiza, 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 sikizeni hapa.
Kumekuwa na maneno hapa ambayo
Msikize hapa. Daniel aliniambia kuna daktari anamsaidia sana.
Na daktari ndio huyu hapa na
Wewe ndio nataka huyu mtoto
Niko hapa nimeshafika kwa ajili ya
ameshafika.
Daktari,
Sasa wacha daktari ndio ashughulike na mambo yake, amuombee ndio mambo ya hospitali.
kusikia wito wako. Nitamsaidia.
Hey, hapana, huyu haezi enda. Huyu haezi enda. Haezi.
Nyanya, mbona uko na wasiwasi?
Haezi. Huyu anaenda OC saa hii.
Wewe unahusika na nini?
Daktari atatusaidia.
Unahusika na nini?
Hakuna daktari anapelekwa hospitali saa hii.
Mbona unakataza mtoto wako?
Hapana.
Anakubali.
Baba yake haelewi.
Wewe ndio unasema hapa ama mimi ndio nasema?
Kumbuka kwamba malengo yako nimeshayaona.
Hakuna.
Na plan zako zote nimeshaziona. Na hiyo mpango yako yenye unapanga msichana apelekwe hospitali ndo akufie barabarani nimeshaivunja vunja katika jina la Yesu. Natangaza uhai katika huyu msichana.
Hakuna kuvunjwa vunjwa.
Daktari ako hapa.
Hakuna kuvunja vunjwa. Hebu aende hospitali.
Hapa ni kwangu.
Huyu aende
Hapa ni
Lakini wewe mtoto mjukuu ni nini? Huyu anavaa aende hosi. Hata wewe uliona. Hebu mpeleke hosi, atakufia hapa kwa kitanda, atapana. Hata baba yake anajua.
Mambo ya boma yangu muache.
Mimi hata sasa
Kwani wewe mtoto wangu si unajua hiyo maneno? Si unaelewa?
Apelekwe hospitali.
Si unaelewa?
Lakini tungegojea kwanza daktari tusikie kutoka kwa daktari.
Sasa hivi mimi sitaki arguments juu sasa hivi venye mnaendelea na kuargue, mwingine na yeye anaendelea na kuumia, na sasa hivi si wakati wa kuongea. Mtaongea, nitawapea muda wa kuongea. Sasa hivi chenye imenileta hapa ni kwa ajili ya kuokoa maisha ya huyu msichana ambaye lazima nimuokoe. Juu Daniel ameshanipea, alishatoa dhabihu kwa ajili ya familia yake na amerequest kwa ajili ya sister yake, na lazima nimshughulikie.
Na sio mara ya kwanza.
Nguvu zenu zenye mmeziweka hapa mzitoe.
Hold on, hold on, hold on, hold on.
Ama tupeleke huyu msichana hosi. Hebu tupeleke hosi.
Hapana.
Apelekwa hosi.
Wacha, ngoja kwanza.
Apelekwa hosi.
Ngoja, ngoja.
Apelekwa hosi.
Ako hapa
Aya, apelekwa hosi.
My dad ako hapa alishuhudia vile mambo imekuwa kutoka mwanzo kufikia hapa.
Sasa hivi bila kupoteza muda, nataka niwaonyeshe Kitu na ambayo imewekwa hapa chini ya
So wacha daktari
Daktari, daktari.
kitanda yenye na ambayo inaendelea na kumfanya azidiwe.
Daktari, gotea kidogo. Hiyo mambo hiyo sisi hatuamini hiyo mambo.
Hatuamini hiyo maombi.
Ngojea, hapana.
Hapana, hatuamini hiyo maombi.
Sisi hatuamini.
Tuamini maombi. Hatuamini maombi. Hatuamini, wanaenda hosi.
I'm the head of this Daktari afanye mambo yake ndio kila kitu ikuwe sawa.
Mimi siamini maombi. Ndio tunasema. Ndio mimi siamini. Anaenda hosi na nini? Anaenda hospitali. Na hakuna kitu kama hiyo mnafanya hapa, na muondoke hapa mara moja. Anaenda hosi. Huyu ni mtoto wangu. Anaenda hosi. Haya, hakuna.
Unyamaze vile mimi nasema.
We, hakuna we mse baba yake, we uongee. Hapana, anaenda hosi.
Mnyamaze, daktari afanye kazi yake.
Anaenda hosi huyu mtoto wangu.
Unaona?
Ah, hii ni uchawi. Hiyo ni uchawi.
Mlikuwa mnaendelea na kukunywa msichana mahali hapa.
Hii ni uchawi.
Exactly.
Ililetwa na nani mahali hapa?
Hakuna hiyo hatujui, ni wewe umeleta.
Unasema ni uchawi, umeshajua already.
Hiyo ni wewe umeleta hiyo, si mimi.
Exactly.
Mimi mtoto
wangu mko pande ya mama.
Sisi tuko pande yako.
Asante, asante.
Mtoto wangu ako sawa, anaenda hosi, atarudi amepona.
Nauliza mko pande yangu ama mko pande ya mama?
Sasa hivi sitaki kupoteza muda.
Mimi nimeleta daktari.
Nitawaelekeza ni nani alileta mahali hapa, na juu mimi nguvu zangu si za kubishana na mtu, nimepewa na Mwenyezi Mungu. Nitahakikisha kwamba mwenye alileta hii kitu mahali hapa nitamfanya a confess. Mkisikia nyinyi wenyewe kwa masikio yenu.
Tell us, tell us.
Sasa hivi sina wakati wa kuharibu ila kusaidia mgonjwa. Mtu yoyote asijaribu kuguza hii kitu juu bado iko na nguvu za kiganga ndani yake.
Tusaidie.
Sitaki tena mnipee kazi nyingine ya kusaidia mtu
We mtoto wangu.
Acha tusaidie. Acha
Acha na muweze kufuata masharti na ambayo nawaelekeza.
Exactly. Ndio hiyo sasa.
Daktari, joto yake inakaa iko juu.
Iko juu na hata kando na juu, hata anashindwa na kupumua, anajilazimisha kupumua, na alikuwa anaendelea na kukunywa damu, na hii kitu yenye ilikuwa imewekwa hapa kulingana na venye ilitengenezwa kwa mganga.
Mungu atatenda.
Kumuua
Wacha tuone Mungu akitenda.
Walikuwa wanataka kumuua wamtoe kafara, lakini imeshindikana katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini
Yes.
huyu ni ugonjwa, apelekwa hosi. Apelekwa hosi.
Ya kuokoa afya ya msichana wenu.
Nikuulize, mbona unaumwa daktari akitaka
Sijaumwa, sijaumwa,
Na sote amsaidie asipopona, ametuhakikishia
sijaumwa, sijaumwa, sijaumwa. Mimi siumwi.
Mimi sitaki kuharibu muda, Bwana Daniel.
Yes.
Nenda ukuje na maji kwa glass, kuja na chumvi na kijiko.
Exactly.
Kwanza tusaidie your sister, mambo mengine yatafuata.
Ndio hiyo.
Kazi yangu si ya kubahatisha, na yeyote anayehusika na mambo ya uganga naenda kuiweka yote wazi. Juu mimi huwa entertain kitu kama hiyo, na mimi sioni haja ya huyu msichana innocent kuletewa mambo yenye Juu hii ni mambo ya kutafutiwa.
Jimani. Kijiko na chumvi.
Imagine mtu ako hapa, yaani mnampea heshima zenu kisha yeye anaenda kwa waganga kufanya
Chumvi na vitu mbili hivi, maji na kijiko na kakitu
Kuko gari, kuko gari. Kuko
hata kwa hiyo kabol.
Mimi huwa nafanya kazi yangu kwa utaratibu.
Mtoto wangu kuko mtu
Na wakati wa kuwaambia ni nani kufika nitawaambia, na hata si lazima mimi niwaambie kwa mdomo wangu, naweza mfanya yeye mwenyewe aconfess.
Nataka kumjua huyo.
So wacha kwanza tu niweze kumsaidia anti yenu, alafu utaona kila kitu kikikuwa sawa.
Lakini
Kuna kitu nataka kuuliza. Juu hii joto yake bado inaendelea kuwa
kupona.
Hata asikujalishe, mimi nikishafika hapa nimeshaamua kwamba haezi akakufa, na chochote chenye kilikuwa kinamkunywa damu nilishasimamisha, na hayo madhabahu nilishayavunjavunja kabisa. Sasa ni yeye ataweza kukua sawa, hawezi akakufa nikiwa mahali hapa.
Lakini angepelekwa hosi.
Hii kitu nimesema usiguze, ni kitu iliyo na nguvu za uganga.
Angepelekwa hosi.
Apelekwi, acha daktari atusaidie.
Utaweka
Apelekwe hosi.
Sawa sawa.
utaweka vijiko tatu zikiwa nusu.
Vijiko tatu.
Acha daktari atusaidie.
Apelekwe hosi.
Apelekwe, mbona una insist apelekwe hosi? Tutajua mchawi ni nani.
Koroga ukisema naomba uponyaji kutoka kwa haya maji mara saba.
Na wewe wasiwasi yako ni ya nini?
Naomba uponyaji katika haya maji.
Hawa wako na wasiwasi.
Hatuna wasiwasi. Hatuna wasiwasi.
Karibuni, karibuni.
Hatuna wasiwasi.
Na koroga ukisema, naomba uponyaji kutoka kwa haya maji mara saba.
Hatuna wasiwasi. Angeenda hosi. Hatuna wasiwasi.
Naomba uponyaji katika haya maji. Naomba uponyaji katika haya maji. Naomba uponyaji katika haya maji.
Naomba uponyaji katika haya maji. Naomba uponyaji katika haya maji. Naomba uponyaji katika haya maji.
Umesema mara 6.
Naomba uponyaji katika haya maji.
Hapana, hapana,
Hapana, hapana, acha kumweka maji.
Wacha apelekwe hospitali.
Ondoka.
Acha kumweka maji. Anafaa usiku.
Hapana.
Nini inawauma?
Nini
Daktari afanye kazi yake.
Anafaa usi.
Wacha daktari atusaidie.
Haya, kama mnataka apelekwe hospitali, ngojeni mimi nimtibu, na asipopona mtampeleka hospitali.
Exactly.
Hosi.
Asipopona. Na akipona mtaniambia ni nini mlikuwa mmemfanyia. Na hamtafurahia.
Atapona.
Tumechoka na uchawi kwa nyumba.
Atapona.
Kwa hivyo bado unasema atapona juu unajua atapona.
Atapona.
Shida gani nileta?
Atapona nikimtibu ama ataponea kwa hospitali?
Shida gani ni
We, hakuna shida.
Nimeleta daktari ashughulikie dada yangu. Sasa wacha daktari afanye kadri ya uamuzi wake.
Hatuna
Unajua nini
wajukuu, sina wasiwasi.
Uko na wasiwasi.
Hizo vifungo zote za Illuminati na ivunjavunja katika jina la Yesu.
Amen.
Anatangaza maisha katika huyu msichana katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Vifungo zote za Illuminati na izivunjavunja kabisa.
Amen.
Madhabahu yote ya waganga na yavunjavunja kabisa. Na natangaza maisha.
Amen.
Natangaza uhai katika jina la Yesu. Na kuamrisha ukaweze kuketi.
Amen.
Nimsaidie kidogo. Acha nimsaidie kidogo.
Dada yangu, utakuwa mzuri.
Nini nakuuma? Unakuwa na nini?
Mama,
Nini nakuuma?
Endelea na maombi.
Naendelea na maombi, na ndio maana unaona wenye wamejihusisha na kushikashika mambo ya uganga wanaendelea na kuchomeka.
Dada yangu, mambo itakuwa mzuri.
Yaani
Mtumishi wa Mungu, endelea na maombi.
Naendelea na niko hapa kwa sababu na mimi nikiwa mahali hapa najua kazi yenye nafanya.
Daktari, usiniambie ni vile nafikiria.
Unaweza msaidia kukaa chini ndiposa apewe maji ya utakaso na ya uponyaji.
Mambo ni venye nafikiria kweli. Venye naona watu wanajikuna kuna hapa.
Hapa iko shida.
Hii mambo iko vile nafikiria mimi ama vile naona.
Si mimi, ni maombi.
Wana watu wanajikuna kuna hapa.
Utampea vijiko tatu, mpe cha kwanza sema pokea uponyaji, umpe cha pili useme pokea uponyaji, na cha tatu pia useme pokea uponyaji.
Dadangu, kunywa maji haya ambayo yameombewa.
Nasema Ndio.
Pokea uponyaji.
Na penye unajikuna hivyo.
Kwani kujikuna ni mbaya?
Pokea uponyaji.
Mbaya kujikuna. Ni mbaya. Tutampeleka
Pokea uponyaji mara ya tatu.
Hosi anapelekwa.
Aya, sasa mnaweza muacha tu a relax, na kwa dakika 2 anaenda kurudishiwa ufahamu wake, nguvu zake zinaenda kurudi, ataamka mwenyewe na utashangaa kwa macho yako juu utamuona akitembea.
Naamini.
Juu kunaye Mungu mbinguni ambaye husikia kilio cha mioyo yetu.
Amina, daktari.
Na lazima atampea uponyaji. Hawezi nituma mahali hapa kisha anidisappoint.
Amina, daktari.
Lazima ataamka na atatembea.
Amen.
Nguvu za shetani
Zimeshindwa na
Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu.
Kwa nini mama unaenda? Rudini tu. Rudini tunaomba. Rudini tuombe. Rudini tuombe.
Asifiwe Mwokozi.
Na nguvu za shetani
zimeshindwa na Yesu.
Oh, Jesus,
Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu.
Ameamka.
Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu.
Asifiwe Mwokozi.
Na nguvu za shetani
Zimeshindwa na Yesu. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu.
Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi.
Umesikia aje? Joto.
Dada yangu, nimekwambia mambo ya maombi.
Huyu daktari wako ni mtumishi wa Mungu.
Amina. Daktari, pokea pongezi.
Nitasimama na nyinyi mpaka dakika ya mwisho.
Huyu mtumishi wa Mungu huyu kabisa.
Amepona.
Na nauliza daktari.
Nasikiaje?
Daktari, na venye amerudisha fahamu. Anaweza toka kidogo tu.
Atatembea, ako na nguvu zake. Nimesharudisha mpaka nguvu zake.
Atatembea.
Atatembea yeye mwenyewe kwa miguu yake bila hata
Songeni pale kando, songeni pale kando. Mlisema mambo ya hospitali, songa pale kando.
Mbona mnasema alale? Mbona mnataka alale?
How are you feeling now?
Amka.
Glory be to God.
Hey.
Glory to God.
Simameni pale mlisema apelekwe hospitali. Simameni hapo tu. There. Yeah.
Hata hujaona dada.
My sister. My sister.
Bradangu.
Hey.
Nimepona. Nilikuwa nakufa.
What?
Nimepona.
Daktari amefanya kazi.
Daktari
amefanya kazi.
Nilisema no more dies. Na hizo vifo za uganga nimezikataa katika hii nyumba ya
jina la Yesu.
Ndio, na nitahakikisha kwamba chochote chenye kinafanyika kwa giza nitakianika hadharani.
Simama, simama.
Hebu tokeni atembee tuone. Daktari nimeanza nimekuwa.
Hallelujah. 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 Exactly. Mzee, nilikuambia maneno ya daktari wangu. Nilikuambia maneno ya daktari, huyu si mchezo.
Daktari.
Maneno ya daktari.
Kijana wangu ameniambia
Mimi hata siamini. Siamini mimi.
Naweza ruka
Siamini.
Karibuni sana.
My daughter, can't you see this is a miracle?
Hata kama ni peke yangu, mimi nakula familia yangu. Hii mama yangu sitaki anaitwa.
Mimi nataka kuahidi kitu moja. Katika hii nyumba ya Daniel, yeye alisimama na familia yake na alishatoa dhabihu kwa ajili ya hili boma. Na chochote na ambacho kinafanyika kwa hili boma nitawaelekeza moja baada ya nyingine kwa wakati wake. Kumbuka kwamba niliwaambia mimi kazi yangu hufanya kwa utaratibu na kulingana na mwelekezo wa Roho. Sasa hivi sihitaji kuwaambia ni nani alifanya, juu mimi sitaki nikuwe ni kama nakosanisha familia. Juu ni family matters. Na mwenye anafanya mambo kama haya ni mtu wa familia So chenye nitafanya kazi yangu kwa utaratibu, nihakikishe kwamba mwenye anafanya haya mambo ataconfess yeye mwenyewe kwa mdomo wake.
hii yetu.
Yes.
Hivyo ndivyo nitafanya.
Na kabla tufike hapo daktari, daktari, mimi nimeamini wewe ni mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Na roho ya Mungu ako juu yako. Kwa maana ile maneno kijana wangu ameniambia umemfanyia, na ile nimeona sahi na macho yangu ukifanya, mimi nimekuja nikakuta msichana wangu mgonjwa hapa.
Lakini umeshuhudia uponyaji.
Nikaona uponyaji.
Ndio.
Na unajua hawa watoto wangu mimi nimewalea katika njia ya Kikristo. Familia yangu imesimama katika msimamo wa Kristo.
Mzee anasema, mzee anaongea.
Maneno yote nikiona ikitokea kinyume ya matento ama mienendo ya Nasikia vibaya, lakini Mungu ni mwema.
unakasirika.
Kwa maana amekutuma kwetu ukuje usaidie mama yangu.
Ndio.
Mungu mwenye alikutuma kwa kijana wangu
kwa hivyo umesema
Amen.
Amefanya makubwa. Mimi nashukuru Mungu tu. Mungu akubariki.
Mimi na mimi nitasimama na hii familia, sitawaacha.
Nashukuru sana daktari.
Nitahakikisha kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Juu bado kazi katika hii nyumba haijakamilika. Kunao mambo ya kiganga ambayo yanaendelea na kufanyika mahali hapa yenye nitakuwa nawaonyesha nyinyi kwa macho yenu moja baada ya nyingine, mshuhudie kila kitu. Na pia kuna vitu za uganga zenye zilikuja kuwekwa jana nikiwa huku hazikukua, lakini kwa hawa wageni wenye wamekutembelea wamekuja na vitu wakaziweka.
Simameni hapa.
Amen.
Mtumishi wa Mungu anaongea.
Mbona mnakaa kando huko? Kwani mnaogopa nini?
Karibieni hapa.
Amen.
Kati ya hawa wageni wako
Daktari amenisaidia sana.
Kunao waliokuja na vitu za uganga na wakaziweka juu. Nikiangalia katika kioo changu kwa hii compound naona vitu kadhaa zenye zilipandwa leo usiku.
Hold on, hold on.
Leo
Pole, pole.
Leo usiku. Na nitaenda kuzitoa, nitawaelezea zote ni za kazi gani. Zote nitawaekea hapo mzione na niwaambie ni za kazi gani. Na pia hata naweza amua sitazitoa na nifanye wenye waliziweka wazitoe.
Kwa hivyo wako miongoni mwetu hapa.
Kwa hii nyumba yangu.
Kwa hii compound yako.
Tuko nao hapa ndani.
Tuko na wao hapa.
Nani?
Tuko na wao hapa.
Unanistua zaidi.
Nani?
Kwa hivyo ndani yetu hapa kuna wachawi hapa ndani.
Kuna si wachawi lakini wamejihusisha na mambo ya uganga.
Ushirikina.
Sasa wanaenda kwa wachawi wanatumwa vitu, yani ni wale watu wenye hawakutakii mazuri.
Okay.
Pia wewe kabla nikupee kinga ulikuwa unataka kuuliwa.
Familia. Mbona ni familia?
Daktari amekuja kwa hii maneno, atasuluhisha kila kitu.
Usiseme mtu achomwe, kwa maana hiyo ni kazi ya mtumishi wa Mungu. Kwa maana Mungu ni huruma. Mungu atakangi kulipisha kisasi. Kwa hivyo hata tukijua huyu mtumishi ndiye atatuelekeza. Tukijua mwenye ako na hiyo mshirikina yote, kwa maana Mungu ni Mungu wa huruma, atatuelekeza vile tunaweza
kumsaidia.
Lakini huyo anafaa achomwe.
Pia.
Anafaa
Wakichukua sisi.
Sasa hiyo ni mambo gani ananiletea kwa nyumba?
Wacha nikwambie.
My dad. My dad. Na kama huyo msichana
Hata mimi nimesema achomwe. Hata mimi nimesimama na mke wangu nikasema achomwe.
Daniel, wacha niwaambie. Daniel.
Yes,
unajua vile nimewalea kwa njia ya Kikristo.
Ni ukweli.
Na katika Biblia inatuambia
usilipishe kizazi.
Kristo ni mwenye huruma na ndiye huruma. Na unaambiwa samea ni usameane. Usameane ni usamewe. Kwa hivyo msichana wangu, wacha nikwambie, wacha niongee. Mimi vile nataka tuendelee na hiyo msimamo wa Kikristo. Mimi nataka tujue huyo ni nani. Na hiyo shetani mtumishi atuelekeshe tujue vile tunaiondoa, na pia tuone vile tunasahurumia, tuone kama tunasabadilisha warudi katika njia ile tunaambiwa Mungu anafaa kila mtu akakae njia mzuri, ni mtumishi wa Mungu. Wao ndio watuelekeza.
Lakini dadi, nikwambie, Nikwambie kitu moja dad.
Kuna kuhurumia mtu.
Kama ungepata msichana wako ameaga kwa nyumba ungenitetesha mimi, si ndio? Lakini mimi kwangu acha huyo aungue.
Hebu
Mimi kama mzee wa boma nimesimama na nimesema hii maneno iwezi enda hivyo. Sasa ni mara ya pili. Huyu mwenye anapatikana na hiyo hatia anafaa achomwe.
Achomwe. Hii ni mara ya pili.
Hii ni mara ya pili
na kulikuwa na ni dadangu.
Na pia kuna jambo nataka niwafahamishe, mwenye alikuwa amehusika na hiki kitendo alishajaribu kuua bwanako ikashindikana.
Achomwe, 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 achomwe. Achomwe.
Ndio, walijaribu kumtoa kafara, chenye ilimzuilia ni ile kitu nilishampea.
Mpaka amalize huyu.
Watu wafurahiangi mtu akiwa na mema.
Achomwe.
Amalize brother yangu. Dad, utabaki na nani? Akimaliza brother yangu animalize.
Ni uchungu.
Utabaki na nani?
Na mimi na watoto.
Sasa
Ni uchungu.
Mzee amesema
Utabaki aje? Ni nani atakuwa anakusaidia? Na ni sisi tu wawili.
Ni uchungu, lakini hata tukiongea hivyo mpaka tujue venye
Dad, hiyo maneno acha kabisa.
Daniel, listen.
Okay.
You can't talk while I'm talking, eh?
No forgiveness.
No. Everybody listen. Mimi nimesema nimewalea kwa njia ya Kikristo. Inasemekana unaweza samea mara 7, mara 77. Kwa hivyo hata kama ni mara 3 ama ya 4, wacha tujue ukweli. Naye Mungu kwa maana ako hai, hizo nguvu zote za shetani hakuna yenye itaweza.
But they were about to kill me. Anafaa achomwe.
What if they killed my dad?
Lakini God is there.
This family is depending on me.
Your God is there.
Inauma. Hii inauma.
Kivyako.
Inauma, hii inauma.
Nakwambia hii mambo yote, hizi baraka tunaona na hii uponyaji tunapata.
Daktari ako pande gani?
Don't mind.
Na hii uponyaji
daktari.
Ndio.
Kama anapatikana mmoja wetu hapa na hatia, anafaa.
hapa wacha Hakuna mtu anaweza ua mtu. Hapa.
Kunaye aliyetaka
mnadanganywa. Hakuna mtu hapa anaweza ua mtu. Hapa ni vile wanasema na hakuna. Nyinyi ndio mnaambiwa ambiwa hapa ati mnauawa. Mnauawa na nani? Wewe unaweza ua huyo mtoto?
Wesi hapa hakuna wewe baba amepona.
Kumaliza familia yetu
Haya, maamuzi ni ya baba yetu.
Umeona muujiza.
Pia hapa kunao watu waliojaribu kuua bwana Daniel.
Muujiza iko.
Mpaka Daniel
Na mtoto
Kuna watu wenye walifanya haya mambo yote yafanyike, pia walijaribu kuua bwana Daniel.
Huyu. Haya, hapana. Kama kutapatikana mwenye atapatikana ni hivyo.
Wewe Hakuna.
Daktari ndio muamuzi. Mimi kama mzee wa boma nimesema babangu akiwa hapa, daktari ndiye atakuwa
mtu
Sasa nasema kama maombi imefanya kazi, hata saa hii tunaendana mwelekeo wa maombi.
muamuzi.
Si ndio iendelee hiyo maombi.
Nashukuru kabisa.
Hakuna shida. Hakuna kujitetea.
Unajitetea sana. Unajitetea sana.
Sasa nisiseme Mungu.
Ama ni wewe. Mbona unajitetea?
Nisiseme Mungu. Mungu ako hapa anatembea.
Mungu anatembea.
Anatembea.
Amepona, ameamka. Nini mnaambiwa ati huyo mwingine atakufa?
Tujue ni nani anatufanyia hizi maombi.
Si mumeomba.
Sasa acha daktari afanye final decision.
Nitahakikisha anayefanya haya mambo ataconfess mbele yenu mkisikia.
Na sasa si umeamuka mtoto wangu, sasa ni nini ingine?
Tunataka tumjue. Ni nini anataka kwa familia yetu.
Endeleeni mkiomba.
Wacha muone nguvu za Mungu zikifanya kazi.
Lakini itatolewa kama ni kama sasa tuseme tuko hapa sisi wote, Daktari atuombee sisi wote penye roho wa Mungu utamuelekeza.
Ndio.
Akiambiwa ni mimi nafanya hii mambo ni tubu ama venye ile njia daktari atatuelekeza.
Sasa mimi vile nasema mumeona ameamuka hapa, hakuna uchawi.
Ai, hapana.
Mungu ndio anatembea, hakuna uchawi. Nyinyi ndio mnasema uchawi, hakuna.
Kama si daktari anti yetu angekufa. Kama si daktari anti angekufa.
Na si unaona
Hapana, mimi nimekataa, nimekataa hiyo maneno.
Wewe mtumishi wa Mungu.
Mimi nimekataa hiyo maneno. Daktari akishamtoa aseme ni huyu, mimi nashughulikia yeye.
Si unaona hata saida nilisimama hapa aliamuka. Ninaombaga ukiomba. Dunia.